Nikukaribisha sana Rabaone Stationery ya Rabaone. Hapo bwana, watu tunaongelea mambo mengi sana yanayohusiana na stationery. Kama na wewe ni mtu wa stationery au unahusiana na mambo ya stationery, basi hapa ni sehemu sahihi ya wewe kuwepo. Ili kuona vitu vingi au mambo mengi yahusianayo na stationery, basi gusa linki iko hapo juu yako ili ukajifunze mengi yanayohusiana na stationery. Leo nahitaji tuongelee kuhusiana na utengenezaji wa mihuri. Unaweza ukawa na stationery yako na ukawa unatengeneza mihuri na kuwauzia watu. Kama ambavyo huwa ninasema kwenye baadhi ya video ambazo zimeshapita, ni kwamba stationery sio lazima tu ya kutengeneza labda kutoa photocopy, kuprint, hapana. Kwenye stationery unaweza ukafanya vitu vingi sana. Kwenye stationery unaweza ukaprint t-shirt, kwenye stationery unaweza ukawa unawafanyia watu nini za mitihani, kwenye stationery unaweza ukawa unafanya mfano mihuri, kwenye stationery unaweza ukafanya vitu vingi sana sana sana. Kwa hiyo biashara ya mihuri ni biashara ambayo ipo. Hata ukifika Kariakoo, ukiwa unapita mitaa ya Kariakoo unakuta sehemu tofauti tofauti wameweka mihuri, wanatengeneza mihuri. Hii inalipa. Kwa sababu gani nimesema hivi? Ni kwamba muhuri mmoja ukiwa kwamba unatumia nini? Una muhuri ukiwa kwamba ukiubandika kwenye karatasi unatoa na tarehe ule, unaweza ukatengenezewa kwa shilingi 85,000, 80,000, 75 hadi 70, wengine hadi 65. Sawa? Ni muhuri mmoja huo. Ukiwa ni muhuri wa kawaida unaweza ukatengenezewa kwa shilingi 50,000, 55, 60, 65. Sawa, kwa muhuri mmoja. Wakati huo hizi unaweza ukazinunua labda kwa shilingi 25,000 zikiwa bila mihuri, 25,000. Kwa hiyo unanunua 25,000, lakini ukishatengeneza muhuri unauza kwa shilingi 60,000, kuanzia 50 kwenda hadi juu. Inategemea ni muhuri wa aina gani, na aidha unatoa nani tarehe au ni wa kawaida tu na duara lake liko vipi, yani ukubwa wake. Kwa vitu kama hivyo ndio vinavyofanya bei iwe juu na bei ipungue. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukafanya hii shughuli ukiwa kwenye stationery yako na watu wakawa wanakuja kuchukua, yani kuweka order pale pale na unawatengenezea mihuri pale pale kwenye stationery yako. Au hata sehemu nyingine tu tofauti. Kama una stationery unaweza ukafanyia hata mtaani. Sasa unahitaji kitu gani ili uanzishe hii biashara au uanze kutengeneza mihuri? Kuna vitu lazima uwe navyo. Kitu cha kwanza lazima uwe na printer. Printer ya kuprinti. Na printer inayofanya mihuri au tutakayoitumia kwenye kutengeneza mihuri ni printer ambazo sio inkjet, ni printer za laser jet. Ikiwa na maana kwamba tunahitaji printer ambayo inatumia wino mkavu au wino wa unga. Sawa? Cartridge nikiwa na maana hiyo. Hatuhitaji printer ya kutumia wino wa maji. Pia tutahitaji printer ambayo yenye uwezo wa kuprinti black and white peke yake. Hatuhitaji printer ambayo itaprinti rangi. Sawa, eh? Hicho ndio cha kwanza tunahitaji tuwe nacho, lazima tuwe na printer. Kitu cha pili lazima tuwe na taa. Okay? Taa ili hapa. Ili ni taa. Na hili ni taa maarufu sana kwa watu wa kutumia nini? Watu wa kutengeneza kucha. Hili ni taa la kucha. Sawa? Yaani ni UV lamp. Sawa? UV Nile lamp. Ili taa ni taa la wati 36. Wewe unaweza ukapata labda la 40 la nini, ni wewe tu. Na taa hili pamoja kwamba ni la kutengenezea kucha, lakini hili ndio taa litatusaidia au ambalo linafanya hizi shughuli za mihuri. Pia tutahitaji nini? Pia tutahitaji karatasi. Na kwenye karatasi tutahitaji karatasi za aina mbili. Kwanza tutahitaji karatasi ya polymer paper ambayo ndo hili hapa. Polymer paper ni karatasi ngumu. Yaani ni kama PVC fulani, ni karatasi ngumu ili, lakini ni karatasi pamoja kwamba ni kigumu hivi, lakini ni karatasi. Kwa hiyo lazima tupate polymer paper. Okay? Pia lazima tupate polymer transfer paper. Kwa hiyo hapa ziko mbili, kuna polymer paper tu na polymer transfer paper. Ili sasa ndo karatasi la polymer ya kawaida. Kwa hiyo sasa ili tutengeneze mihuri, hatuto print kwenye karatasi la kawaida, hapana, tutaprinti kwenye karatasi la polymer transfer paper ili tuje tubandike kwenye polymer paper, alafu itupee nini? Itupee yale maandishi. Nadhani naeleweka vizuri. Hivyo ndivyo inavyofanywa kazi ya mihuri.
Ni kingine kitu lazima tuwe nacho, ama hili ni vingine vitu lazima tuwe navyo. Okay? Polymer paper na polymer transfer paper. Okay? Kitu kingine ni kwamba lazima tuwe na mihuri yenyewe, mold sasa za mihuri. Okay? Kama hizi hapa. Hizi pia zimetofautiana na bei yake pia, hata utakapoenda kuzinunua hizi zimetofautiana. Kwa sababu zimetofautiana nini? Zimetofautiana ukubwa. Mfano, hii hapa ni QR ya 40, sawa? Lakini hii hapa ni QR ya 32, sawa? Kwa hiyo huu hapa ni mdogo, huu hapa ni mkubwa. Pia upo mkubwa zaidi ya huu, lakini asilimia kubwa ya watu au maofisi mengi, asilimia kubwa, yani asilimia 99, wengi wanatumia raundi ya 40. Hii hapa, hii ndio inatumika sehemu tofauti tofauti. Sasa inaweza ikawa ni raundi ya 40, lakini ikawa na nini? Ikawa na tarehe. Kwa hiyo unapopiga inakuwa na tarehe. Sawa? Hii haina tarehe, hii ni ya kawaida, hii ni raundi ya kawaida. Lakini kuna ile ambayo ina tarehe. Sawa? Sasa bei ya za tarehe na hizi ambazo ni za kawaida, bei pia inatofautiana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinafanya bei iwe inatofautiana. Unakuta wa tarehe una bei kubwa na ambao sio wa tarehe una bei ya kawaida. Kwa hiyo hivi vitu ndivyo vitu muhimu ambavyo tunahitajika kuwa navyo ili kuanzisha hii biashara ya mihuri. Ukiwa na vitu kama hivi nilivyokutajia hapa, basi utafanya hii biashara kwa uzuri sana. Nimesema lazima tuwe na printer ambayo inatumia wino mkavu, yani nikiwa na maana kwamba laserjet, sio inkjet. Sawa? Lazima tuwe na taa. Linawezekana likawa taa la kucha au taa lingine tu ambalo unajua wewe linafanya kwenye shughuli za mambo ya UV. Sawa? Lakini nakushauri utafute taa la kucha. Sawa? Na kuhusiana na wati utatafuta wewe unataka wati gani. Lazima tuwe na nini? Tuwe na hizi hapa karatasi mbili, polymer na transfer, na transfer yake lazima tuwe nayo. Pia tuwe na mihuri, mihuri kama mihuri yenyewe. Sawa? Na hii ni ile namna ambayo tunatengeneza mihuri ya polymer. Lakini kuna mihuri ya raba, kuna mihuri ya moto na kuna mihuri mingine ambayo inatengenezwa kwa namna tofauti tofauti. Lakini mimi nitakufundisha kwa polymer, pia nitakufundisha kwa mihuri ya raba. Sawa? Hii nilikuwa nimekuja nikuonyeshe vifaa ambavyo unatakiwa uandae ili kuanza kufanya shughuli hii. Lakini jinsi ya kufanya shughuli hii nitakuja nikuonyeshe hapo baadaye. Karibu sana Rabaone.